Na usitegemee kwamba ili jambo likiisha tutakuwa tumemaliza. Bado sana.
Dada, kwa hiyo tunafanyaje? Mbona nataka kutuadhibu kitu ambacho sisi hatuna hatia nacho?
Hata na mimi sikuwa na hatia. Kwetu mlitudhulumu. Mbaya zaidi, mkamchukua hadi mchumba wangu na kukabidhi wewe. Wazazi wako wakaenda kumloga mchumba wangu na kumteka kiakili, kisha wakakukabidhi, si ndio? Sasa nisikilizeni, huu ni muda wa kuchukua kila kilichokuwa cha kwetu, maana tamaa walizokuwa nazo wazazi wenu hata nyinyi mmezilisi. Mmeenda kwa mganga ili mpewe chuma ulete bila kujua kwamba mnanifungua mimi. Sasa nitaangamiza ukoo wenu wote na tamaa zenu zitawaponza. Nitawaua nyinyi, wanaume zenu na wazazi wenu wote. Mmenielewa?
Oh, bwana shemeji.
Oh, vipi brother?
Safi. Vipi?
Fresh.
Kwema?
Kwema, vipi wewe?
Safi.
Vipi, mbona naangalia sana brother?
Kwani toka lini umevaa kamba hilo?
Ah, hii. Hii ni bangili nimepewa na shemeji yako kama zawadi.
Shemeji?
Eh, shemeji yako.
Kwa hiyo kakupatia shemeji?
Ya, nimepatia shemeji yako. Vipi?
Amekwambia kina kazi gani?
Hapana, hajaniambia chochote. Lakini ameniambia tu kwamba hii ni kama gift tu.
Gift.
Yeah.
Bado nitakuuliza maswali hapo samani, na kuna kitu nataka kujua. Baada ya kuvisha hicho, kuna tukio lolote liliweza kutokea?
Hapana. Hakuna chochote ambacho kimetokea. Mbona maswali ni mengi bro? Kuna shida?
Mimi kuna kitu natamani kujua.
Yeah.
Kwa hiyo hajala chochote baada ya kupatia hiyo.
Unakula nini?
Mume wangu, si unajua tena mimi napenda sana vitu vidogo vidogo. Nimenunua tu chama pale, kwa hiyo ndio sasa hivi nimekumbuka, ndo naamua kuitafuna.
Chama.
Mm.
Ah, kuna kitu kama alikuwa amekula hivi, lakini sikujua ni kitu gani kama amekula nini. Kwa sababu alifanya kama ni siri hivi nisijue.
Hapa kuna jambo.
Sasa sikia, kachota mchanga pale, maana mimi kule tayari mchanga nishachota.
Aya, sawa.
Angalia kuna huko tusipoe.
Aya, dani kule.
Mbona zinafanana sasa?
Na ndo sababu za mimi kuuliza maswali yote.
Wewe umetolea wapi?
Na mimi kanivisha shemeji yako. Shemeji yako huyo. Alafu kanambia hivyo hivyo kwamba kuna ni zawadi, mume wangu nina zawadi ya kupatia, kanivisha mume wangu kuna hiki tutakusaidia na mambo mengi, jitahidi uilinde, kuna msaada tutapata mwingi. Mimi nikakubali. Lakini kama vile matukio yanataka kuwa the same, yanataka kufanana. Baada ya kunivisha kitu hiki, mimi si nikatulia, kanivisha. Kageuka kapiga hatua kama mbili hivi, nikaona na kula kitu hiki kama vile hataki mimi nijue anakula nini. Mimi nikamuuliza kitu gani unakula mke wangu bila kunionesha?
Yeah.
Alichonijibu ni kwamba mume wangu kuna baadhi ya vitu wanaume hamstahili kufanya nini? Kujua. Mimi nikavunga. Sasa nashangaa nakuja naona na kuona una kama yani kama ya kwangu hii.
Yaani hapo mimi nachoka, sijui niseme nini.
Hapa kuna kitu.
Yaani bro, mimi nilijua tu. Yaani familia ile ni familia ambao wanaamini ushirikina sana. Sasa unafikiri ina maana gani? Eh? Uone kama ni matatizo hayo tumeletewa. Wa brother. Yaani mimi mke wangu naona mtu wa ajabu sana. Ni mtu wa ovyo. Ah, mimi navua brother. Mimi naivua.
Subiri, subiri kwanza. Subiri. Wewe subiri nikwambie kitu. Hawa wanawake wanajifanya wajanja. Sawa. Wametoka kama sisi hatuna akili. Yaani kutuvisha vitu hivyo afu wanatuficha. Lakini hiki ni hivi vitu hivi ni kusema kuna sababu ya mimi na wewe kuvivaa. Maana mimi na wewe tumeoa sehemu moja. Afu matukio kama vile ni yale yanafanana. It means kwamba hivi vitu vinasusia sehemu vimetoka. Afu sisi tukaja kuvishwa na matukio yakawa yale yale. Yaani mimi na wewe tukavishwa afu na wao wakala vitu. Hapa kuna kitu kiko nyuma ya hii. Sasa nachotaka kuambia hapa tutumie akili. Wao wametaka kutumia akili ya kutuvisha wakatoka kama si maboya. Jiongeze. Tafuta ukweli wa hilo jambo. Na mimi nitafute ukweli, afu baadaye tuje kinachoendelea. Tukisikia kuna upuuzi ambao wameweka nyuma hii vitu, basi tuevue. Kama kweli vitaweza kuwa na ulinzi ndani yake, nafikiri sio jambo mbaya. Lakini kama kuna jambo lingine kwa nyuma ya vitu, mimi wakangu sikuficha hata makofi nitampa. Ajimeshamkataza mambo ya kipuzi puuzi, namwambiaga kila siku kila kitu weka wazi. Sasa ikiwa kila kitu atanivisha vitu afu anaficha ficha, ni ndoa gani sasa hiyo?
Mimi nimekuelewa bro.
Cha kufanya mimi nafikiri ni hicho.
Sawa.
Wewe acha kwa sasa hivi usivue, wewe subiria kwanza.
Wewe hapa wahi kule shambani, mimi ngoja niende kule kisima begani. Na usisahau kuchukua mchanga pale sokoni, usimenielewa?
Sawa dada, nimekuelewa. Ila mimi nisha kwenda huko inabidi nipitie moja kwa moja mpaka kwa Maisha, kwa sababu kuna pesa yangu namdai. Yaani kashanizungusha sana, yaani mpaka leo simu pesa toka mwaka jana mpaka leo hajanipa. Kwa hiyo leo nafuata liwalo na liwe. Ama zake ama zangu, kwa sababu nishabeba kama binadamu zangu, lakini mwenzangu hawebeki. Sasa leo namvalia njuga mpaka kiunoni, ataenda kunitambua mimi ni nani.
Aya, sasa mdogo wangu fanya haraka, ngoja mimi niwahi.
Ah, sawa dada.
Mume wangu huyo.
Karibu.
Asante mume wangu nini? Mume wangu huyo, kumbe umesharudi.
Vipi? Mbona umechelewa?
Yaani nilikuwa hapo nje hapo napiga story na marafiki zangu mpaka nimejisahau kama mume wangu kule umerudi.
Basi kwa kawaida yako, ukijua kama nimefika unawahi. Mke wangu, toka lini ukazubana story na unajua kwamba nishafika nyumbani?
Hamna mume wangu. Basi ngoja kwanza nikakuandalia maji ya kuoga ili utoe uchovu mwilini. Umesikia mume wangu?
Hebu subiri, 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 subiri.
Ngoja nikakuandalia maji mume wangu kauge.
Hebu sasa subiri. Kuna nini, mbona unatetema?
Hamna mume wangu. Naomba nikakuandalia maji ili ukaoge afu usisahau kuvua.
Na iko kidude, maana sio muda wote umevaa vaa, unatakiwa relax kidogo.
Na nivue hiki.
Usisahau kuvua uvue nje. Ngoja nikuandalie maji, umesikia nini?
Mwanamke wanataka kunichanganya, mara nivue, mara nivae, mara nije nalo, mara isiwe nalo. Kama naona kama mimi mtoto au. Sasa vitu vingine kama kuvisha si unakuwa serious na mambo yenyewe. Ah.
Mume wangu.
Maji tayari. Ah, wewe vipi mbona sikuelewi?
Mume wangu, mbona umevua hiyo bangili?
Wewe mbona mimi sikuelewi? Wewe kwa nini unaniambia nivue afu tena baadaye unanivalisha tena? Hivyo una nini wewe? Si nimevaa si ndo unaniambia nivue?
Mimi
Au usitaki kunichanganya hapa. Wewe mimi unatoka huko unakuja kuniambia nivue, unaenda kuniwekea maji bafuni afu unaniambia tena unakuja tena kunivalisha. Unataka kunichukulia mimi kama mtoto?
bafuni maji.
Afu usitaki kunichukulia mimi kama mtoto mdogo, sawa? Afu hii kitu hiki wewe unaniambia kama nitavaa nivae, kama nikuvua nivue. Kwa nini mara vua mara vaa? Sikia, mimi sitaki kuendelea kubaki nacho hiki. Kama itakuwa kuvua na kuvaa hivi mimi sitaki. Umenisikia?
Hapa ndo kwanza nafika sasa hivi, nimekwambia tena uvue. Mimi nikuvalishe, mimi tena nikwambia tena uvue.
Wewe.
Au unaenge mume wangu, mimi sijakwambia uvue. Sijakwambia uvue mimi hicho.
Wewe. Hivi umeanza lini uongo? Hii tabia ya kuwa unanidanganya mimi wewe umeanza lini wewe? Wewe si unatoka huko afu unakuja kuniambia mimi nivue na unaenda kuniwekea maji bafuni. Unaniambiaje tu wewe hujafika hapa mke wangu kweli? Tabia hiyo sitaki. Afu hiyo tabia umeanza tena naikemea kabisa kwenye nyumba hii mimi sitaki.
Mume wangu
Unielewe vizuri. Wewe si ndio unaambia kwamba nivue hii unaenda bafuni kuniwekea maji nioge. Afu sasa hivi tena unakuja kuniambia eti wewe usitaki kunitania.
bafuni.
Mimi mtu mzima unajua. Ah, mimi nishakwambia hivi vitu mimi sielewi ni mke wangu wewe kwa nini niambie? Be serious. Niambie kwamba hichi kitu nivae au nivue basi. Kwanza mpaka sasa hivi sijajua vina maana gani hivi kwenye mwili wangu ujue.
Mume wangu sio mimi, sio mimi kabisa, sio mimi, sio mimi.
Kwa hiyo mimi naona mimi sina akili, yani mimi zoba, yani mimi sina akili na mirofa ambayo sasa kama mwanamke wangu ananiambia nivue afu aende kuniwekea maji afu naambia sio wewe. Ina
Haki ya Mungu, mimi ndo kwanza basi hapa nafika, kama tena mimi ndo kwanza hapa nafika, sio mimi.
wewe usitaki kunitania. Afu hebu kwanza njoo hapa. Kama sio wewe umeniwekea maji huko bafuni. Njoo angalia. Hii nini hapa? Hii nini? Hii nini?
Mume wangu sio mimi. Kitu kuna kitu kinaendelea.
Wewe sio kitu gani kinaendelea? Nani? Kwa hiyo haya maji yakaleta nani? Mimi na macho mawili mke wangu natoka ndani ananiambia nivue hivi, unakuja kuniwekea maji huko bafuni. Na mimi nikaja kabisa nikavua. Sasa unaambiaje kwamba sio wewe umekuja kuweka maji huko ndani? Na wewe umetoka nje. Yaani unabisha na ushahidi unaona. Wewe si ndio unatoka ndani hapa naambia mume wangu naenda kuweka maji bafuni uoge, na ananiambia vua hiyo bangili, mimi nakuwekea maji bafuni. Alafu sasa hivi unaambia eti sio umeweka maji bafuni.
Mume wangu sio mimi.
Eh.
Mimi ndo kwanza nimeingia sasa hivi, sijaja hata kuchoni kuwekea maji mimi. Sio mimi kabisa.
Hivi nikuulize, hii tabia ya kubisha, ya kuwa mbishi na kujikana vitu ambavyo yaani hata ushahidi unauona lakini unabisha. Kwa nini?
Mimi ndo kwanza nafika.
Mke wangu, hii tabia ya kubisha, ya kuwa mbishi hivi na kukana vitu umeanza lini? Mbona siku hizi unabadilika wewe? Kwa nini yaani ubishi kabisa na kitu naona.
Basi achana nayo.
Alafu vitu vingine. Yaani maji yani nani kaniwekea maji? Si mwenyewe unaona pale? Yaani maji chooni nani kaniwekea? Mbona unabisha?
Mume wangu sio mimi. Hebu ngoja kwanza tumpigie wala si mshemeji kwanza. Tujue.
Sasa wewe wa nini tena? Ah, mimi kila siku nakwambia sio unanivisha vitu sijui.
Shemeji.
Halo shem.
Vipi?
Salama tu. Huku na nini? Huku na Tasha hapo?
Natasha pia niko naye hapa anafanya fanya usafi.
Yupo?
Unajua tena, hii nipo naye hiyo ndio shaka nipo naye hapa mimi.
Aya sawa, aya sawa, hamna shida. Aya.
Ah, sawa poa.
Ngoja kwanza nipige kwanza simu Tasha mara moja.
Sasa hivi.
Mimi nipo njiani na ndio natoka kwa maisha. Yaani maisha kanizingua dada, yaani pesa yangu hajanipa mpaka sasa hivi.
Eh?
Yaani simuelewi maana nimemvumilia, yaani mpaka nimechoka. Hata sijui nafanyaje.
Mumeo kasema upo naye nyumbani. Mume wako amesema upo naye nyumbani sasa hivi. Sasa upo naye nyumbani ni nani?
Dada, yule mwanaume hajatulia. Ndio sasa na hao wanaume wanaoza kwa bei rahisi. Chukua tu mkeka kapu kumetashaka kuozesha. Kwa sababu hata mafundo ya kutumia kwa wazee wao kufundishwa hawajafundishwa. Matokeo kama hivi anachukua mwanamke anakuja kubaki ndani kwangu. Leo hii kamchukua mwanamke ndani kwangu. Siku yake hata na hasara kuchukua dada yangu akakuingiza ndani. Hivi anajua wa mchezo mimi siwezi. Wa mchezo tena mimi naweza, tena mimi ndio sterling kubwa kabisa tena asinichanganye. Haya mambo unayaweza. Naweza kabisa. Yaani asinione kama hivi nimetulia, akajua kwamba mimi nimetulia hasa kwamba mambo sasa nahitaji leo kesho. Sasa kajua Yesu ameanza. Mimi namaliza.
Hebu acha kwanza maneno mengi Tasha. Hebu acha kwanza ujinga basi. Acha kwanza ujinga. Hapo unajua kama yule jini amejibadilisha. Yaani hapa ametoka yule jini hapa ndani mwangu sasa hivi amejibadilisha kwa mimi. Alikuwa na mume wangu. Ndio yupo kwako huko yule jini. Fanya haraka, fanya haraka. Yaani huyo jini katoka hapa sasa nikamwekea mume wangu maji chooni kajifanya mimi.
Dada jini.
Alikuwa na mume wangu hapa sasa hivi.
Yaani dada hapo, yaani ndio ushanivuruga. Yaani ile jini
Hebu chukua bodaboda, acha kuongea sana, fanya haraka uende.
yaani mpaka kwa mume wangu linaenda tena jamani.
Fanya haraka kuongea sasa hivi.
Dada.
Wewe. Wewe, nisikie vizuri. Hiki kitu nataka kujua vitu vina nini? Kuna nini kinachoendelea nyuma hivi vitu? Alafu nisikie kwanza. Umenivisha mimi na mdogo wako kamvisha mume wake. Tunataka kujua vitu vina nini? Mimi sasa hivi nataka kujua vitu vina nini.
Mume wangu nakuomba achana kwanza na hayo kwanza, nakuomba tuende kwanza nyumbani kwa Tasha kule. Twende kwanza nyumbani.
Nisikie. Nisikie mke wangu, nisikie kabisa. Tena nisikie vizuri, sawa? Hapa sijui kwanza hata sijaelewa kwamba maana mimi nimekuona wewe hapa.
Mume wangu nakuomba kwanza achana,
Wewe mimi tunaenda huko lakini mimi nataka nipate majibu ya vitu kwa nini mmetuvisha. Umenisikia?
nitakujibu. Nakuomba kwanza nenda kwanza kavae nguo kwanza twende kwa Tasha, nakuomba.
Wewe Kana.
Shem. Shem. Shem kana. Shem. Shemeji. Shemeji.
Kana. Wewe Kana.
Shem.
Wewe Kana. Kana amka.
Shem. Shem.
Jamani, mume wangu mpata na nini? Mume wangu.
Shem.
Mume wangu usiniache.
Shem amka.